Mabaki ya aliyekuwa waziri mkuu wa Kongo anafahamika kwa jina la Patrice Lumumba yamezikwa Alhamisi mjini Kinshasa siku ya jana kwenye eneo maalum lililojengwa wakati Rais Felix Tshisekedi akitoa hotuba yake. Wanakuambia kwa mujibu wa shirika la habari la AP, hafla hiyo imefanyika wakati wa maadhimisho ya siku ya uhuru, ambapo siku kama hii ya mwaka 1960 taifa hilo lilijipatia uhuru wake kutoka kwa Wabelgiji. Lumumba anakumbukwa kama shujaa wa kitaifa aliyesaidia kumaliza utawala wa kikoloni. Lumumba alifanyika waziri mkuu wa Kongo baada ya uhuru, lakini akauawa kabla ya kumaliza mwaka mmoja madarakani mwaka 1961. Mazishi ya Alhamisi yamefanyika baada ya Ubelgiji kurejesha mabaki yake nchini mapema mwezi huu. Jeneza lililokuwa na jina lake awali lilipelekwa kwenye sehemu tofauti za nchi ili kutoa nafasi kwa wananchi kutoa heshima zao, kikiwemo kijiji alichozaliwa cha Onalua kilichopo kwenye jimbo la Sankuru. Hiyo ni taarifa kutoka pale nchini Kongo, ambapo mazishi ya waliyekuwa waziri wa kwanza pale Kongo anafahamika kwa jina Patrice Lumumba kupata maziko yake siku ya jana Alhamisi pale mjini Kinshasa. Moja kwa moja tunakwenda Nigeria, wanakuambia Aba Haruna mwenye umri wa miaka 21 anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kudanganya waumini. Atawajengea majengo mapya makubwa kupitia taasisi ya kigeni na kusababisha waumini hao kuvunja majengo ya misikiti 14. Hayo yametokea jimbo la Jigawa, ambapo baada ya waumini kubomoa majengo hayo, Aba aliwalipa vibarua kisha akakusanya mabati, madirisha na milango iliondolewa msikitini na kupotea nayo, akiahidi ujenzi unaanza muda sio mrefu. Aba alikamatwa katika kijiji kingine baada ya kushtukiwa na waumini. Hii ni taarifa kutoka nchini Nigeria ya huyu bwana Aba Haruna mwenye umri mdogo tu wa miaka 21 kwa kuwapiga Kiswahili waumini wavunje nyumba ya maeneo ya misikiti kama 14 hivi, na baadaye akachukua mabati pamoja na madirisha na milango na kutokomea nayo pasipo julikana. Tunatoka huko nchini Nigeria moja kwa moja turudi nchini Tanzania. Tunakutana na good news hii, wanakuambia imeelezwa kwamba miezi 6 kutoka sasa ndege za shirika la ndege la Tanzania Air Tanzania na ndege za Precision Air zitaanza kufanya safari za moja kwa moja kati ya Tanzania na Ufaransa. Hayo yamefahamika baada ya hati ya makubaliano kusainiwa saa chache zilizopita kati ya Tanzania pamoja na Ufaransa. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA Musa Mbura ameshiriki katika utiaji saini huo wa hati ya makubaliano ya usafiri wa anga kati ya Tanzania pamoja na Ufaransa, tukio ambalo limefanyika katika mji wa Mayotte nchini Ufaransa, na kusema hayo ni matunda ya jitihada anazofanya Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha shirika la ndege la Air Tanzania linaanza safari zake kwenda Ufaransa na bara la Ulaya. Taarifa rasmi kutoka katika mamlaka ya anga Tanzania imenukuliwa ikieleza yafuatayo: ndani ya miezi 6 kutoka sasa katika mji ya Paris, Marseille, visiwa vya Mayotte na Reunion vyote vya nchini Ufaransa, ndege kutoka Tanzania zitaanza safari zake ni Air Tanzania pamoja na Precision Air, huku ndege za kutoka Ufaransa Air France na Ewa zikiwa zinatua jijini Dar es Salaam. Tukitoka hapa nchini Tanzania kidogo turuke kidogo na Air Tanzania twende mpaka pale Nairobi, Kenya. Kama unavyojua wenzetu wa Kenya Kuna kinyang'anyiro kizito kuhusiana na uchaguzi mkuu ambao unaenda kufanyika mwezi ujao Agosti pale jijini Nairobi. Sasa mgombea wa urais nchini Kenya kupitia chama cha United Democratic Alliance UDA William Ruto amezindua manifesto yake na kueleza uchaguzi mkuu wa Agosti 9, 2022. Manifesto hiyo inazingatia ujenzi wa uchumi thabiti, kuimarisha elimu, afya, teknolojia, ujenzi wa nyumba za gharama nafuu na sekta ya kilimo. Ruto amesema kwamba changamoto zinazoikumba Kenya kwa sasa zinastahili kushughulikiwa kwa haraka sana na kwamba lengo lake kubwa ni kuimarisha ukuaji wa uchumi na hivyo wa nchi hiyo ambayo inaendelea kupambana na athari za janga la virusi vya korona. Ameelezea kwamba atatumia mbinu tofauti za kuimarisha ukuaji wa uchumi huo ilivyo tofauti na jinsi ambavyo mambo yanayofanyika kila mara na kumhusisha kila Mkenya katika ujenzi wa taifa hilo. Kulingana na Ruto, mfumo wa uchumi kutoka kwa watu wenye kipato cha juu ukishuka hadi kwa watu wenye kipato cha chini haufai, na kwamba mfumo bora ni kuangazia zaidi watu wenye kipato cha chini ambao idadi yao ni kubwa sana nchini Kenya ikilinganishwa kwenye kipato cha juu, kwa kuhakikisha kwamba kila mtu anashirikishwa katika masuala yanayohusu wananchi na kutambua sehemu muhimu katika ujenzi wa taifa na jamii. Mfumo huo unahakikisha kwamba kazi inayotekelezwa na serikali inatosheleza mahitaji ya watu wake, amesema Ruto. Ruto amesema kwamba mfumo wa ukuaji wa uchumi unaozingatia sana watu wenye kipato cha chini ambapo umejulikana sana Kenya kwa lugha ya Kiingereza inafahamika kwa jina la bottom up, utaendelezwa kutoka kwa serikali ya akaunti ya 47 za Kenya. Akaunti zote zinazingatia sekta muhimu za kilimo, upatikanaji wa chakula, ukuaji wa biashara ndogo ndogo, ujenzi wa nyumba, afya pamoja na teknolojia na ubunifu. Ruto ametoa ahadi takribani 10 ambazo atazifanya endapo atachaguliwa na wananchi wa Kenya. Ahadi ya kwanza amesema kutenga shilingi bilioni 259 kwa ajili ya kuimarisha kilimo na kuhakikisha kuna chakula cha kutosha. Ahadi ya pili amesema kujenga nyumba karibia 250,000 za gharama nafuu kila mwaka kwa ushirikiano wa sekta binafsi. Pia amesema kila Mkenya kuwa na bima ya afya. Hiyo ni ahadi ya tatu. Ahadi ya nne amesema shilingi bilioni 50 kila mwaka kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo na ambao watapata mikopo kwa njia rahisi. Ahadi nyingine amesema kuweka mfumo maalum wa kifedha kwa ajili ya kuwapa makao watu milioni 1 wasiokuwa na ardhi. Ahadi nyingine amesema kwa ajili madaktari na wafanyakazi wa afya 20,000, kwa ajili walimu zaidi wanaohitajika ili kuziba pengo lililopo kwa sasa. Anakuambia kukamilisha ujenzi wa barabara zote ambazo zinajengwa kwa sasa. Pia amesema kujenga kilomita karibia 100,000 za mfumo wa intaneti, yani fiber optic. Pia amesema kuwateua majaji wa mahakama ya juu kabisa walioidhinishwa na tume ya kuajiri majaji wa JSC ndani ya siku 7 baada ya kuapishwa. Pia amesema bilioni 50 kwa ajili ya wafanyabiashara wadogodogo katika upatikanaji wa fedha. Ruto amesema kuwa iwapo atachaguliwa kumrithi Rais Kenyatta atatenga shilingi bilioni 50 kila mwaka kufadhili biashara ndogo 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 na kuzipa fursa ya 100% ya kupata fedha nafuu kupitia vyama vya ushirika, akiba na mikopo ya kuwapo na kuwapo kwa mtaji wa fedha za hisa na mikopo ya muda mrefu kuwawezesha wafanyabiashara kuanzisha na kukuza biashara hizo. Pia amesema ataweka uhuru wa mahakama, na ili kuimarisha uhuru wa mahakama, Ruto vile vile ameahidi kuwezesha idara ya mahakama kujitegemea kuendesha shughuli zake bila kutegemea ofisi ya rais. Amesema kuajiri walimu karibia 116,000. Kuhusu elimu, Ruto ameahidi kupunguza pengo la sasa la upungufu wa walimu. Anakwambia ndani ya miaka 2 ya fedha kukagua mfumo wa sasa unaoegemea mitihani na kuendeleza masomo. Ruto anakwambia iwapo atashinda uchaguzi mkuu, Ruto atakuwa naibu wa rais wa kwanza katika historia ya Kenya kuwahi kuwa rais kupitia kura ya raia. Anakwambia manifesto yake imezingatia vigezo vitano: kilimo, uchumi wa biashara ndogo ndogo na kazi za kati, nyumba na makazi, anakwambia huduma ya afya na mahimizo ya uchumi kidigitali na ubunifu huo. Uchaguzi wa Agosti 9 umewavutia wagombea wanne ni William Ruto wa United Democratic Alliance, Raila Odinga wa Azimio la Umoja, David Waihiga Mwaure wa Agano Party na Professor George Wajackoyah wa Roots Party. Hiyo ndiyo hatua na ahadi ambazo ameziweka huyu ambao anafahamika kwa jina la William Ruto endapo atachaguliwa kuwa rais wa Kenya pale.